So mpaka sasa upo tayari kwa ajili ya kuanza kutumia Blender, lakini kitu cha kwanza ni kwamba lazima tu download hiyo Blender na tu install kwenye mashine zetu. Kama wewe tayari unayo Blender kwenye mashine yako, basi ni nafuu kwako, unaweza ukaachana na hii video au tu ukaiangalia ni nini nimesema cha ziada. Hapa tayari nipo katika website ya Blender, www.blender.org. Ukifungua tu, hii ndio homepage ya sasa hivi ambapo inakukaribisha na hiyo baiskeli, lakini hapa hivi kuna Blender 4.0 ambayo ndio version tulionayo sasa hivi. Unaweza ukaitazama kiujumla hii website imeongelea nini na wazungumzia nini, ukaijua Blender tu, software ambayo unaanza kuitumia. Uzuri ni kwamba Blender ni free, yani ni bure kabisa. Hauna chochote cha kulipia, hauna chochote cha kufanya, zaidi zaidi tu ni ku download na kuanza kuitumia, na unaitumia hata kutengeneza fedha bure kabisa. So tuna bahati nzuri by the way. So yeah, tunakuja hapa ambapo pameandikwa download, uta click download and then itafunguka page inayofuatia ambapo moja kwa moja mashine yako au browser yako itakuwa imedetect kwamba unatumia mashine aina gani, kama ni Mac OS au Linux au version nyingine yoyote unayoitumia itakuwa imedetect. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kwamba itakuletea specific install ambayo itakuwa inaendana na Windows au inaendana na Linux au Mac OS chochote, I mean hiyo operating system unayoitumia wewe ndio ninachokimaanisha. So click hii hapa download, kwa sababu mimi natumia Windows ndio maana imekuja hiyo. Baada ya kuclick hapo, moja kwa moja Blender inaanza kudownload. Ukija huku tayari ishaanza kudownload. Ila kama una fedha unataka uchangie chochote, na sio lazima, Blender ishaanza kudownload huko. Kwa hiyo kama unataka udonate, yeah, unaweza ukawapa Blender chochote kama asante, natumia software yenu bra bra bra. So vitu kama hivyo. Lakini mimi tayari Blender nilikuwa nishai download, hivyo basi ninayo katika folder hii hapa. So ninachoenda kukifanya ni kwamba tu nina double click au right click and then ninasema open, au kama ni install uta install moja kwa moja, itatokea hii hapo Blender setup, ambapo hapa utaenda next and then hapa utasema I accept and then next and then hapa tena utaenda next and then install. Itaanza kuingia kwenye mashine yako katika mtiririko mzuri kabisa. So utasubiri muda mchache, itakuwa imemaliza tayari, itakuwa ipo katika mashine yako, na kutakuwa kuna shortcut ambayo itajitengeneza, itaenda kwenye desktop yako au itaenda kwenye startup menu popote pale, lakini I'm sure kwamba unaweza ukafungua software. So mimi tayari nimeshamaliza kuinstall, ninachofanya ninaifungua. Kwa hiyo nawe unaweza ukaenda kwenye desktop ukaifungua Blender, na inapofunguka inafunguka namna hii. So wow, hongera, tayari una Blender kwenye mashine yako. Kama hujawahi kuwa na Blender nyuma, hapa hivi hichi kitu hapa kinaweza kisiwepo. Kwa mfano mimi hapa inaniambia load Blender 3.6 kwa sababu Blender ya nyuma niliyokuwa nayo ni 3.6. Zile settings nilizokuwa natumia kule, Blender inaniuliza kama vile nahitaji kuzileta pia kwenye hii ninayoitumia sasa hivi ambayo ni version 4. So achana napo hapo. Hapa kuna masuala ya lugha, hamna Kiswahili humu ndani. Kwa hiyo tuache tu kama ilivyo. Hapa kuna shortcuts tunatumia za Blender hivyo hivyo. Almost kila kitu acha kama kilivyo. Kama unataka kubadilisha theme ni wewe, kama unatokea kwenye software nyingine nyingine, lakini mostly kila kitu kiache kama kilivyo. Na hii inaitwa splash screen, ambapo ukiklik tu pembeni kwa kubonyeza mouse yako upande wa kushoto, pap, inapotea. Ila ukitaka uirudishe, basi unaweza ukaja hapa hivi kwenye kaka logo ka Blender hapa kwenye kona, pap, and then ukaenda hapa splash screen, unaipata tena. Lakini ya nini? Hatuna haja nayo. So mpaka sasa hivi hii ndiyo interface ya Blender mbele yako inaonekana kwenye mashine yako. Kama imefunguka, hongera sana, na katika video inayokuja tunaendelea kuiangalia mpaka iwe ndio tool yetu ambayo inaweza ikatutambulisha katika jamii, mimi pamoja na wewe. Karibu.